Faza, faza. Ah, samahani bwana. Samahani bwana.
Wewe si usimama.
Sasa mimi nimekufuata kule ili mradi tuongee pale pale uma.
Wewe si ulisimama hapo?
Mimi nisimama hapa.
Hapo ulikuwa unasubiri nini?
Nilikuwa nakusubiri hapa.
Kule ulikuwa unafuata nini?
Ah, kule nilikuwa nakufuata tuongee.
Hapo ulikuwa unasubiria nini?
Nakusubiri wewe.
Sasa kwa nini unatoka hapo unaenda kule? Mbona kwa kigeugeu? Wewe wa kiume, mtoto wa kiume unatakiwa uwe na misimamo. Simamia misimamo yako. Sawa sawa? Usiwe kigeugeu kama nani huyu? Kinyonga.
Na ndio maana na mimi nimesimama hapa kuonyesha msimamo.
Sasa mbona ulikuwa unaenda kule? Huo ni kigeugeu. Haya sasa sitaki mazungumzo. Nimechoka, nataka nipumzike. Utani.
Acha mambo bwana, ba nyumba bwana.
Haya, sema.
Wewe unaona ili jua lilivyokuwa kali hili.
Ah, jua linapiga, jua linapiga. Ndio maana hapa nikasema hapa nataka sema ngoja nitamuita fundi. He? Ukasemaje?
Wewe ni jua au na wewe jicho lako kama unapata ugonjwa wa nchi? Jicho lako kama yani upande mmoja kama
Mimi naumwa. Mimi naumwa.
Ah, yani nimeuliza kwa sababu hapo naona
Wewe bwana mdogo umetumwa ama kuna kitu nataka tuzungumze?
kuna kitu nilitaka tuzungumze.
Haya mambo ya ugonjwa mengine kwa mimi naumwa red eyes.
Yaani ninavyokuona kwa hata kama tuna
Wapi? Wapi? Wapi?
fresh.
Wapi?
We mzima mzee wangu.
Mi group O. Mimi ni group O. Watu wote wenye group O plus hatuumwi magonjwa ya ajabu ajabu, magonjwa yaliyotengenezwa na watu, magonjwa ya mlipuko. Hatuwezi tukaumwa magonjwa hayo.
Poa.
Mimi group O plus.
Ah, sasa na ilijua naona kama mambo tutakuwa mengi. Sasa umeona mzee wangu?
Mambo gani mengi?
Si mambo hapa yatakuwa mengi.
Wewe kwani una mambo mangapi?
Mimi nina jambo moja tu la kukuambia wewe.
Atuzungumze ndio nalisikiliza.
Na jambo moja tu. Ndio maana nikasema bora tuambiane hapa hapa. Au wewe unapenda nikukaribishe ndani? Kwa sababu
Hebu ongea unachotaka kuzungumza.
swala bwana hapa palipo wewe unapaonaje?
Wapi?
Hapa tunapoishi wewe unapaonaje? Sasa kwangu mimi, wewe paangalie vizuri unapaonaje?
Pako sawa. Pako sawa, hapa kuchi pana kucha. Watu tunaingia ndani, kila mtu anaendelea shughuli yake.
Mimi nilichokuwa naomba tu mzee wangu, kwa kuwa hata jinsi tulivyoishi na mimi nilivyokuwa kwenye hii nyumba miaka yote hapa mtaani na nini, umeona?
Nini? Ndio.
Na wazifa fulani, yani siwezi tu nikaondoka hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo bado nipo sana.
Na mimi nakusikiliza.
Kwa hiyo kama mimi bado nipo sana, nina marafiki, nina ndugu. Au vipi? Na nina watu wengine wengine hawa lazima watake kujua ninapofanyaje, ninapoishi.
Ndio. Unapoishi.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Na ukiangalia mimi sasa hivi kama hivi kidogo nisha brand yangu kubwa. Yaani huwezi ukapita sehemu bila kusikia wako smart, wako smart, wako smart.
Wewe. Bandi yako?
Brand kubwa. Yaani umeona hivi si tulivyo. Tukisema tutembee hivi barabarani, wewe unaonekana upo na mtu mkubwa.
Mimi naonekana mtu mdogo.
Ah, yani brand, yani brand kubwa.
Mimi na wewe nani ana miaka mingi?
Wewe mkubwa.
Mimi na wewe nani mwenye nyumba?
Wewe.
Mimi na wewe nani mpangaji?
Mimi.
Mimi na wewe nani mjanja hapa town?
Hiyo.
Usijifikirie mjanja, mimi nina mjengo. Mimi nina mjengo, huna lolote, huna chochote.
Wewe una nyumba.
Haya, hiyo brand imefuata nini?
Ah, yani kwa nazungumza kwa jinsi.
Zungumza, go straight to the point. Acha kupapasa papasa maneno. Mimi nimesoma. Acha kupapasa papasa maneno. Unataka kuzungumzia nini?
Okay. Tufupishe. Marekebisho hapa.
Marekebisho ya nini?
Yaani angalau kurekebishwa. Wewe muona mzee wangu.
Rekebisha. Kwani chumba na nani hiki?
Hiki saa ni chumba nakaa mimi, lakini mimi
Nani kalipia kodi? Miezi mingapi?
si mitatu.
Rekebisha. Sasa umelipia wewe kodi, unakaa wewe, unataka nani akurekebishie?
Sasa wewe si ndo mwenye nyumba?
Nani anakaa humu?
Mimi.
Rekebisha. Wewe si ndio unajua chumba chako unataka kiweje?
Ah, yaani angalau huu mlango.
Wewe si ndio tusibishane. Wewe ndo unajua chumba unataka kiweje. Wewe unataka mfanano wa chumba chako kifanane na sehemu gani? Wewe ndo unatakiwa urekebishe. Sawa? Rekebisha.
Sasa mimi narekebishaje?
Tafuta fundi.
Mzee wangu, wewe ndio ilibidi utafute fundi uje urekebishe hapa, utengeneze mazingira yote mazuri.
Hiki chumba nimepangisha kina mpangaji, sio changu jamani. Mpangaji ndo anatakiwa afanye vitu hivyo. Wewe kama unataka hapa ile kapelo, muite fundi, anagongelea hapa, anakutengenezea kapelo. Ukitaka plasta, muite Kevo, anapiga plasta, anasakafia vizuri, anapiga rangi. Ukitaka sijui wallpaper, ukitaka chochote muite fundi Joka, anafanya hizo kazi. Unataka nini tena? Mimi nirekebishe chumba na kama mimi hiki?
Kwa sasa basi sawa. Mimi kama nikirekebisha hapa itabidi sasa hiyo miezi mingine tufanye tunakata hapa.
Miezi gani?
Ah, yani si gharama za kurekebisha hapa, ndio maana nikataka tuongee.
Jamani, jamani, hebu tuongee basi, ngoja tuongee vizuri. Sawa.
Nikataka tuongee, wewe unarekebisha au mimi nirekebishe tutakatana.
Haya, tunazungumza. Tunazungumza, sawa. Tunazungumza. Nani anataka arekebishiwe chumba? Mimi nimezungumza mambo ya kurekebisha chumba.
Mimi nimekwambia tu.
Wewe ndio umesema. Ina maana wewe ndio una shida na male?
Na marekebisho.
Mimi nina shida na
Kodi.
Ina maana wewe unataka mimi unilipe kodi yangu kama kawaida. Alafu marekebisho yako wewe fanya kwenye chumba chako. Mimi naingia humu. Mimi nalala humu. Wewe ndio rekebisha kwako. Ila mimi kodi yangu iko pale pale. Sawa? Kwa sababu mimi nilivyopangisha chumba ulikiona chumba na ukasema kitafaa. Ila kuna vitu vidogo utarekebisha, sio tuta, uta. Kwa hiyo rekebisha chumba chako hiki.
Sasa nikirekebisha hapa faida ya nani? Si yako. Mimi nikihama hapa sinaacha chumba kizuri tu.
Ah, faida yako. Ukiama, kwa nini unataka uhame na nyumba yangu? Wewe ulikuja na nyumba yangu hapa? Sasa ukiama unahama na nguo zako na vitu vyako. Au
Basi kama naeka mlango, maana huyu kama naeka mlango mimi nikihama naung'oa. Naondoka na mlango wangu. Huu mimi nautoa na uweka pembeni na kutunzia. Sababu nataka nirekebishe huu mlango.
Aha. Kwa hiyo wewe unavyoniangalia mimi nina maisha magumu. Kwa mimi hapa nakaa na mwizi. Nakaa na mvunjifu. Nakaa na tapeli.
Kwanza naona.
Kwa hiyo wewe kwa unavyohisi 30,000 yako inatosha kumiliki chumba kama hiki?
Ah, wewe tatizo.
Ina maana mimi nimekusaidia wewe, unakaa kwa 30,000 alafu wewe unakuja kuniambia eti nikibadilisha mlango mimi nang'oa mlango, sijui unaondoka nao. Wewe ulikuja na mlango hapa?
Sio kwa nia mbaya.
Ah, na mimi naongea sio kwa ubaya. Na mimi naongea hapa sio kwa ubaya. Tunaongea tunaelewana. Sawa sawa. Wewe umesema ukirekebisha vitu ukiwa unaondoka, unafanyaje? Unang'oa vitu.
Unang'oa.
Ina maana unataka uniharibie nyumba.
Yaani kama
Wewe unataka uniharibie nyumba, si ndio maana yake? Sasa mimi nakuelekeza kitu kimoja, sawa?
huu.
Hapa ung'oi kitu. Hapa utengenezi kitu, unahama. Hapa kwangu unahama. Kwa sababu kama mtu tunakaa vizuri kwa heshima na taazima, tunavumiliana hapa na pale, uwezi ukawaza kwenye ukorofi.
Nimetoka kulipa kodi juzi tu mzee wangu.
Kung'oa mlango wangu ina maana wewe umezamilia ukorofi. Sasa tusifikie huko. Hama. Tafuta mtu uhame.
Si juzi nimekupa hela yangu ya kodi mzee wangu. Faza.
Na katika hilo, na ukitaka ujue kabisa niko serious katika hilo, ukitaka kabisa ujue niko serious, na kutafutia dalali, unahama.
Jesus! Jesus is Lord.